Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Iran imesema imejiweka tayari kikamilifu kulinda mamlaka ya utawala wa ardhi yake. Balozi na mwakilishi wa kudumu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika Umoja wa Mataifa amesisitiza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imejiweka tayari kikamilifu kulinda mamlaka yake na umoja wa ardhi yake dhidi ya uvamizi na uchokozi wowote utakaolenga maslahi yake makuu na usalama wake. Amir Said Iravani amesema hayo katika kikao cha Baraza la Usalama kilichojadili hali ya Lebanon na akafafanua kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haitaki kuanzisha vita wala kuzidisha mvutano katika eneo, lakini itaitumia kwa uwezo wake wote haki yake ya uhalali wa kulinda mamlaka yake ya utawala na umoja wa ardhi yake dhidi ya uchokozi wowote kwa mujibu wa sheria za kimataifa, na itajumuisha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na italijulisha Baraza la Usalama kuhusu jibu lake itakalotoa kulingana na sheria. Mwanadiplomasia huyo mwandamizi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika Umoja wa Mataifa ameyatahadharisha pia kuhusu hali mbaya ya kibinadamu nchini Lebanon na akawahutubia wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa akisema itibari ya baraza hili iko hatarini na Baraza la Usalama linapaswa kuwajibisha utawala wa Israel kwa kufanya mauaji ya kimbari na uhalifu dhidi ya watu wa Lebanon pamoja na wale wa Palestine. Balozi na mwakilishi wa kudumu wa Iran katika Umoja wa Mataifa amesisitiza kuwa utatuzi wa haki wa migogoro unahitaji kutambuliwa mamlaka na uhuru wa Lebanon, kukomeshwa uvamizi haramu na uchokozi wa utawala wa haramu wa Israel, sambamba na kuheshimiwa sheria za kimataifa na hati ya Umoja wa Mataifa. Iravani amesisitiza pia ulazima wa kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza na kuendelezwa juhudi za kijamii za kimataifa na Baraza la Usalama ili kufikia lengo hilo. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Israel, amepanua vita vya uvamizi hadi Lebanon na Syria baada ya mauaji ya kimbari yaliyodumu kwa mwaka mmoja dhidi ya Wapalestina wa huko Gaza. Hata hivyo, Yemen inatajwa imefanya mashambulizi katika meli za vikosi vya ulinzi vya Marekani ambavyo vinahusiana na Israel katika bahari ya Sham. Msemaji wa jeshi la Yemen ametangaza kuwa vikosi vya ulinzi vya nchi hiyo vimefanya operesheni mbili za mashambulio dhidi ya meli ya mafuta ya Marekani na meli ya mafuta inayohusiana na utawala wa Israel katika bahari ya Hindi. Jenerali Yahya Saree amebainisha kuwa vikosi vya ulinzi vya Yemen vimeilenga meli ya mafuta ya Marekani iitwayo Olympic Spirit kwa makombora 11 ya ballistic na ndege mbili zilizokuwa na rubani katika bahari ya Sham kutokana na kukiuka sheria inayopiga marufuku kupita katika eneo hilo meli zinazoelekea bandari za utawala wa Israel katika ardhi za Palestine unazozikalia kwa mabavu. Saree ameongeza kuwa vikosi vya kijeshi vya Yemen vimeilenga pia moja kwa moja kwa makombora ya cruise meli nyingine iitwayo St John katika bahari ya Hindi. Msemaji huyo wa jeshi la Yemen amesisitiza kuwa vikosi hivyo vitaendeleza mzingiro wa baharini dhidi ya utawala wa Kizayuni na kwamba operesheni za kijeshi dhidi ya Israel hazitakoma hadi pale hujuma na mzingiro dhidi ya ukanda wa Gaza na Lebanon vitakapokamilika na kusitishwa kabisa na utawala huo wa Israel. Hata hivyo, inaelezwa kwamba Iran ipo tayari kwa ajili ya mapambano yoyote dhidi ya Israel. Iran imesema kupitia gazeti la Telegraph la Uingereza kwamba ina uwezo wa silaha zenye kupenya mfumo mkubwa wa ulinzi zaidi duniani na kwamba kinachofuata baadaye huenda kinaweza kuwa na uharibifu mbaya zaidi. Na hapo alikuwa akielezea juu ya namna watakavyofanya mashambulizi dhidi ya Israel. Telegraph imeandika kuwa ulimwengu mzima ulitazama kwa unyonge kile kilichotokea usiku wa kuamkia Oktoba mosi kwa utawala wa Israel na kukaa chini ukiandika maelezo baada ya makombora ya Iran kupenya na kuvuka Iron Dome ya Israel licha ya ving'ora ambavyo vilikuwa vimepigwa muda mfupi kabla ya tukio hilo. Itakumbukwa kuwa awali utawala wa Israel ulijaribu kuboresha uharibifu uliosababishwa na mashambulizi ya Iran, lakini kwa mujibu wa gazeti la Telegraph, wiki moja baada ya shambulio hilo linalotambuliwa kuwa moja ya mashambulizi makali zaidi ya Iran ya nchi moja katika historia kutumia makombora ya kisasa ya ballistic, athari kamili ya shambulio hilo zimedhihirika.
Hasa baada ya utawala huo kukiri kwamba kambi zake kadhaa za kijeshi zimeshambuliwa. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ya Iran. Wakati huu inaeleza kwamba ipo tayari na imejipanga kikamilifu katika kufanya mashambulizi na pia imejiandaa na imejiweka tayari kikamilifu kulinda mamlaka ya utawala wake na wa ardhi yake. Mtazamaji, nawe unayo fursa ya kulike, unayo fursa ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika.